So yes, ladies and gentlemen, na kuna huyu msichana mmoja hapa ambaye amepata ugonjwa ambao umemfanya mpaka alazwe hospitali for almost 2 weeks now, na nimekuletea hii information, kama utaisikia take it with more seriousness, ili in case ikikija kikufikia wewe next time ujue jinsi gani utakavyo handle hii shida, sio? Because these guys hawezi wakakushughulikia kama you will not act. Kama utakaa hapo kwa nyumba just because that you are sick na umeambiwa utumie mapanadols tu, upewe tu painkillers zikusaidie na ukupelekwa hospitali upelekwi, na we ujionyeshe mtu mzuri uendelee kufanya hiyo kazi wakati wajua wazi kabisa you are sick na wajua kabisa wazi you can no longer take that hiyo medication haiwezi kusaidia popote, kwa sababu dawa nyingi ambazo ziko ndani ya nyumba ambazo zikakusaidia for sure ni Panadol, hizi dawa tu za kupakapaka mamufa pen hizo, of which ni dawa ambazo hazitakusaidia kama una ugonjwa, kwa sababu there are some diseases ambazo ni lazima ukaangalie daktari akuangalie, afanye scanning, angalie kama umwa na nini. Wengine mafigo aumwa, wengine mifupa, wengine magonjwa mengine ambayo hayawezi akatabirika kiukweli. So most of the people ama wengi wetu ambao tunafanya kazi Uarabuni, especially wale wasichana ambao wanafanya kazi za ndani, huwa wanadharau hizi vitu in a way that mtu anaona okay, madamu wangu amenikataza niende hospitali ama bosi wangu wa kiume amenikataza niende hospitali. Wanachukua uamuzi sasa, wanaanza kupigia either mapasta, waanze kuambia niombee. Na mapasta kina nani? Pasta yote ukimwambia kuombee, atakwambia tuweke maombi, tuombeane, sijui tufunge na nini. Mwisho wa siku anakwambia tuwe sijui fungu la ngapi, sijui nini. Si ajua kwa Arabuni atakutoanisha pesa kwa uwezo wako, na wewe utafanya vile. Kwa sababu gani? Uko na ile imani ya kwamba utapoa. Of course yes, unaweza ukapoa kwa sababu ya imani yako ambayo uko nayo, lakini maombi yako wewe mwenyewe ni muhimu zaidi hata kuliko yule pastor. That is one. Second, yule mbosi wako amekataa kabisa kukupeleka hospitali na umeona kabisa sisikii vizuri, kiukweli usiendelee na kazi, kwa sababu ukiendelea na kazi either kwa sababu ya uoga ama kwa sababu ya kumridhisha yule bosi wako ili akuone wewe ni mfanyikazi bora, ujue kesho ndio kitakuramba automatic, kesho ndio kitakuramba, kwa sababu ujue wazi ya kwamba maisha sio Arabuni peke yake, kuna maisha baada ya Arabuni, na maisha baada ya Arabuni ni wewe kurudi nyumbani, either uko Tanzania, Uganda, any country that you are from. Ukisharudi kule kwenu, utataka ujiendeleze na maisha after hapo, either ufanye project zako ama ufanye biashara zako, ama wengine pia uende ukaajiriwe tena. Utaajiriwa vipi wakati kama ugonjwa wako ni ule ugonjwa kwamba unakuja ukienda, unakuja ukienda? It's not possible. Utafanya vipi biashara zako kama ugonjwa wako unakurudia kurudia kila wakati na hujapata matibabu? It's not possible. Utafanya project zako wewe wakati labda miguu imepozea, kitu kama hiyo imepoza, I mean, you won't. So the best thing nafikiria ama what I think wengi ambao tunafaa tufanye, once unafanya kazi ya ndani au unafanya kazi ya nje, umeambia kampuni yako ya kwamba mgonjwa, umeambia bosi wako wa ndani ya nyumba kwamba mgonjwa, na hata kuchukua action yote ya kukupeleka either hospitali ama kwa vipimo further vipimo ili uonekane kama umwa na nini upate matibabu, kataa kufanya ile kazi. Mwambie bana, mimi I can no longer do this work because nikishika hiki chombo hapa nikifagia hivi nasikia mkono. Mdanganye. Use all the means in a way that utapelekwa hospitali upate vipimo. Na once ukienda hospitali, most of you guys know, mnaelewa Kiarabu. Ukipata doctor anaongea Kiarabu, Kizungu, any language, jaribu kumconvince akufanyie at least scanning, ujue kitu gani kinakusumbua kwa mwili wako, kwa sababu unaweza pelekwa hospitali still na bado ukapewa tu dawa za kawaida. Just the other day a friend of mine alienda hospitali yaumwa na shingo. Yaumwa kiukweli kabisa, yaumwa na shingo, na akienda hospitali daktari yampa tu madawa tu ya kupaka na mapainkillers, madawa ya kupaka na painkillers. Na ukirudi tena hospitali hiyo ya government before 7 days, wanakuambia hospitali ya government tuna treat watu after 7 days. Ukishakuja hii leo, tukishakupa madawa you have to take 7 days ndo kama kurudi urudi, juu tunakupa dozi ya 7 days. So huwezi kuja hapa katikati kabla hujamaliza hizo 7 days, kwa sababu wenzako pia wanakuja. So you can imagine mtu kama wewe. So you have to go to private hospitals of which they are expensive. Na most of the people who are working inside the houses hawapelekwi hospitali. Hao watu wengi ambao wanafanya kazi ndani ya nyumba, wengi hawapelekwi hospitali. Kwa sababu gani? Hizo gharama. Either kuna gharama ama huyu msichana yuko ndani ya nyumba lakini hana vibali ambavyo vinaweza vikampeleka hospitali, kwa sababu ukienda hospitali lazima uitishwe vibali automatic. Huku madaktari waweza wakakutibu kabla vibali vyako havijapatikana, na government hospital lazima kuwa na insurance ya card kama unataka kutibiwa for free. So unaona huyu jamaa alienda zake na still bado hiyo shingo yake akapewa tu madawa ya kupaka, anaenda na akienda after 3 days aenda kuambia bana, sijasikia vizuri, ambua maliza dozi ndo kama kurudi urudi. So the guy went how many? 3 weeks consecutive. Mwisho wa siku alipoenda alikuja akachukuliwa na ambulance ndani ya nyumba. Alikuja kuchukuliwa na ambulance ndani ya nyumba kwa sababu hawezi hata kuinuka kwa kitanda chake. Ule mgongo umeuma mpaka umefika kwa kiuno huku sasa.
Kwa sababu gani? Ilianza polepole, akadharau, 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 akadharau mpaka kitu ikablow hivi. So kila kitu tukichukulia kwa seriously. Ile ugonjwa mdogo unaofikiria ni kidogo ule unaweza ukakufanya ukaenda hera kijinga, yani ukapoteza maisha yako just because of ignorance. Of course kila mtu ana mwisho wake, sawa, na hatujui mwisho wetu gani, lakini kama kuna kitu ambacho tunaweza tuka avoid, kama kuna kitu ambacho tunaweza tukakatalia, tukatalie vitu hivi vya kijinga kijinga. Ukiona kitu kabisa hichi hakifai, mwambie mtu hakifai, usimwogope, usimwogope. Afadhali ulose kazi yako, and I repeat again, afadhali ulose kazi yako, lakini afya yako iko sawa kabisa, tusidanganyane. So kama umemwambia mwajiri wako nipeleke hospitali, amekataa, mwambie nipeleke hospitali nitalipa, ama nipeleke hospitali unilipie, utanikata kwa mshahara wangu. It's better, your health is more important than anything that chochote kile hapa duniani. Your health is more important, kwa sababu unafanya kazi hapa, kesho hujui utafanya kazi wapi. Uweze ukasema unamridhisha huyo, fanya blunder kidogo akufukuze Kenya. Akikufukuza Kenya, labda umeumia, una ugonjwa, ujaenda hospitali, utapata afya gani ya kwenda fanya kazi Kenya kama unataka kusurvive ya Kenya, ama unataka kusafiri nchi nyingine wakati afya yako si nzuri, utasafiri vipi nchi nyingine? So make sure that you get that medication, yani hiyo matibabu yapate. Ankata kukupeleka hospitali, mwambie ufanye kazi, stop. Mwambie tu, mwambie mimi nimeshindwa mimi, akuitie ambulance. Jifanyishe hapo mgonjwa mahututi kabisa, huwezi, akuitie ambulance. Atu ambulance wakija, usikubali wakufanyia wakupe sijui mwambie no, take me to hospital kwa sababu nasikia vitu ambavyo sielewi. Mdanganye tu, mwambie wasikia vitu ambavyo huelewi ndani ya tumbo, au mdanganye, mwambie nasikia hivi. Ambulance ukimwambia wasikia sijui mahali pauma vibaya, atakwambia enda hospitali. Ukienda hospitali namueleza ukweli daktari vile ambavyo wasikia, na atakupa yale matibabu ambayo yanafaa. Afadhali mimi narejelea mara ya nne mara ya tatu ya kwamba afadhali wakuregeshe nyumbani kuliko wakati kukupeleka hospitali wakati waumwa, lakini wafanya kazi waridhishe. Sasa dada yetu angalia, sasa yuko hospitali hali mahututi kwa ICU. Sasa imebaki maombi tu maombi, kila mtu ampost Facebook akisema oh, tumuombe tumuombe tumuombe. It's sad thing for sure. Once ukisikia kitu kidogo kile kinachokusumbua ndani ya mwili wako, tafuta medication, tafuta jinsi gani utapata madawa kwa daktari, si madawa mapanadol haya nini na nini. So this is KG Chipande guys, please make sure that you subscribe, like and share this video. Sio